Sasa ni nini athari ya talaka ya bid'a na talaka ya sunna? Kuna faida gani kugawanya talaka kwamba hii ni ya sunna na hii ni ya bid'a? Faida inayopatikana ni kwamba talaka ya sunna ndiyo talaka sahihi na ndiyo talaka inayovunja ndoa. Talaka ya bid'a haivunji ndoa kwa sababu iko kinyume na mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo talaka ya sunna ndiyo talaka sahihi inayovunja ndoa, na talaka ya bid'a si talaka sahihi na haivunji ndoa. Mtu akimwacha mkewe akiwa katika hali ya haidhi mathalan, talaka hiyo haisihi, ndoa haivunjiki. Kwa nini? Kwa sababu ni talaka ya bid'a. Au ukiacha bila ya mashahidi, talaka hiyo haisihi, haivunji ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ni talaka ya bid'a. Kwa hiyo talaka ya sunna ni talaka iliyotimiza masharti na ndiyo inayovunja ndoa, na talaka ambayo haikutimiza masharti ni talaka ya bid'a na haivunji ndoa. Hiki ni kigawanyo cha kwanza. Kigawanyo cha pili cha talaka, tuna talaka rejea na tuna talaka bain, at-talaqu ar-raj'i wat-talaqu al-bain. Na msingi wa kigawanyo hiki ni uwezekano wa mume kumrejea mke katika hali ya eda. Kuna talaka ambayo mume anaruhusiwa kumrejea mkewe kabla ya eda na wakarudi wakaishi maisha ya ndoa, na kuna talaka ambayo mume akishaitoa haruhusiwi tena kumrejea mpaka aowe kwa ndoa mpya. Hapa panahitajia ufafanuzi kidogo. Mara nyingi kimtaani utasikia fulani kamrejea mkewe, kumbe alimwacha mwaka uliopita, eda imeshaisha. Ile si rejea tunayoikusudia hapa, ile ni rejea ya kimtaani, siyo ya kisheria. Rejea tunayoizungumzia hapa, talaka rejea, ni mume anapomwacha mkewe akiwa ndani ya eda. Sheria ya ruhusu mume kumrejea mkewe bila ya mahari mapya na bila ya ndoa mpya.